After a little bit exploration about University of Dar es Salaam, kidogo tumepata experience. Na wewe unaweza ukaniambia ulipita pale mwaka gani? Sasa hivi naelekea kumalizia tour yangu katika eneo hili la mawasiliano simu 2000. Watu wengi wamekuwa wakiziona tu daladala zimeandikwa mawasiliano simu 2000. Sasa leo nataka nikuoneshe mawasiliano simu 2000 ni wapi. Kwa hiyo ungana nami mpaka mwisho wa video hii uweze kuiona hiyo mawasiliano simu 2000. Kwa nini wameita simu 2000? Je, simu huko zinauzwa 2000 au nini? Nini kinasababisha paitwe hivyo? Maeneo haya wanafunzi wa UDSM sio mageni kwao, kwa sababu ndio maeneo yao ya kujidai. Wamekuwa wakija huku nyakati za jioni kupata some stuffs in the foods. Sometimes wengine wanakuja kununua simu, wengine wanakuja kununua nguo, viatu na mambo mengine. So kama unavyoweza kuona, hii ndio barabara ya kuelekea mawasiliano, na hizo ni daladala zenyewe za mawasiliano simu 2000. Ya swali hilo la simu 2000 kuna nini? Hata mimi najiuliza. Yeah. Kwa hiyo twende pamoja tukavitafute vinavyopatikana huko simu 2000. Yeah. Twenzetu, twenzetu, twenzetu. Yeah, Dar es Salaam inazidi kubadilika. CBD zimekuwa nyingi sasa hivi, si yani hakuna ulazima sana wa watu kwenda Kariakoo. Kila sehemu sasa hivi pamekuwa mjini, unaweza ukaenda huku na kule na ukapata kile unachokihitaji. Unaweza kwa mfano watu wa huku Sinza wanaweza wakaja mawasiliano na wakavipata vile vile vinavyopatikana Kariakoo, na watu wa maeneo mengine Mbezi nao wanaweza wakafika Mbezi mwisho wakapata vile vile vinavyopatikana Kariakoo, Mwenge kadhalika. Kwa hiyo sasa hivi at least sasa watu tu wenyewe waamue kujitune na kuweza kutumia hii fursa ya kama unavyoweza kuona maduka ni mengi, Pixels, maduka ya simu yapo hapa na maduka mengine ya nguo. Hapa mbele kuna mataa, na ya mataa ni njia panda ya kuelekea katika depot ya magari yaendayo haraka. Yapo huko hapa. Siku nyingine nitakupeleka huko. Ni katika depot, ni katika depot ya magari yaendayo haraka. Ipo huku. Alafu huku mbele ndio kituo cha mawasiliano. Sasa twenzetu nikupeleke katika kituo cha mawasiliano uweze kuona. Unaweza ukanikomentia hapo nini kiendelee kuboreshwa katika jiji la Dar es Salaam, liendelee kuwa miongoni mwa majiji bora. Yeah. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hii barabara ukinyosha moja kwa moja ndio inakupeleka katika kwanza kituo kikubwa cha biashara Afrika Mashariki ambacho kipo hapa Ubungo, lakini vile vile depo ya magari ya mwendo kasi, lakini vile vile inakupeleka katika stendi ya zamani ya mabasi ya Ubungo, hii barabara hii. Sasa sisi tunaelekea huko. Kama unavyoweza kuona kuna juisi, huduma za juisi hapa, kuna huduma za fast food, kuna huduma za makava ya simu. I'm sorry, kuna huduma nyingi sana huku zimezingatiwa. Kwa hivyo fika wapi mawasiliano, mawasiliano ni kama Kariakoo. Hakuna shida yoyote ile. Tuendelee ku explore the beautiful of mawasiliano, the beautiful of mawasiliano. Kama unavyoweza kuona hapo viatu hivyo vikali sana. Nikomentie hapo chini kwamba unatamani nikupeleke wapi tena Ili
Simu zetu ni kuanzia shilingi 18,000, shilingi 20,000, 25, 30, 35 na kuendelea.
uweze kupafahamu. Leo nimekuleta hapa mawasiliano. Unatamani tuende wapi? Nikomentie hapo. Kama unavyoweza kuona maduka ni mengi maeneo haya. Mwaka 2019 nilifika hapa, barabara hii ilikuwa bado haina lami. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana, mambo yamebadilika. Sasa hivi hatuna haja tena ya kuelekea Kariakoo kununua hiki na kile. Kila kitu sasa hivi tunakipata hapa hapa mawasiliano. Yeah. Kila kitu tunakipata mawasiliano. Yeah. Niandikie hapo unataka niende wapi, nikakuoneshe. Mimi nitakwenda bila tabu yoyote. Na kaa tayari soni nitakuletea vlog ya treni ya SGR nikielekea Morogoro, maeneo ya Kinole, Waterfalls na Dodoma. Kwa hivyo usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli. Hapa nipo mawasiliano hapa. Wewe mwenyewe unaona maduka ni mengi mengi sana. Yeah. Hakuna mbambamba. Yeah. Nasema hakuna mbambamba. Niambie, unaweza ukaona mwenyewe namna gani panapendeza mawasiliano. Mawasiliano imebadilika, sio ile ya zamani. Yeah. Kuna skyscrapers za hapa na pale. Maduka ya nguo ni mengi kama nilivyokuambia, kwenda Kariakoo upende mwenyewe, lakini sio lazima sana, kwa sababu maduka yapo. Yeah. Maduka yapo mengi sana, unaweza ukaona mwenyewe hapo. Yeah, hii ndio mawasiliano mpya. Hii ndio mawasiliano mpya. Maduka ni mengi na inapendeza. Yeah. Niandikie hapo kwenye comment. Ehe, nikupeleke wapi? Mtaa gani unataka uweze kuona nini? Hii ni mawasiliano. Sasa hivi CBD zimekuwa nyingi sana. CBD, Central Business District, ni nyingi mno. Vijana wengi wamekuwa wakichangamkia fursa za biashara na kuyachangamsha maeneo mbalimbali. Yes, hapo ni mawasiliano, tunaendelea. Unaweza ukaona. Aha. Hakuna haja ya kuja Kariakoo. Niandikie hapo kwenye comment. Niandikie hapo kwenye comment. Tuendelee mpaka stendi ya mawasiliano tuone kuna nini. Mambo yamebadilika. Hii ni mawasiliano simu 2000. Vijana wametake advantage, wamechukua flame, wamejenga, wanajitafutia riziki, kupambana na lile wimbi la ukosefu wa ajira. Yeah. Each and everything you want is here.
Chochote kile unachokihitaji utakipata hapa Mawasiliano. Kiingereza changu cha Kimakonde, basi nivumilieni, nivumilieni. Niambie kumbukumbu yako inakurudisha mwaka gani katika eneo hili la mawasiliano? Niambie hapo kwenye comment chini, labda pengine ulikuwa mwanachuo. Hapa panaitwa kwa mwanachuo, kwa mwanachuo, yeah. Mwanachuo. Niambie hapo unakumbuka mwaka gani ukiyaona maeneo haya na kwa sasa uko wapi? Niandikie hapo kwenye comment, mimi nitayapita nayo hapo kadi nitakavyoweza. Yeah. This video is for you. Hapa ni Salva Mobiles. Eh bwana, nguo za mitumba, nguo zetu hizi zipo hapa za kutosha, watu wanajisevia. Nguo nyingi bei ndogo. I see pamebadilika of course, tofauti na miaka ile ambayo tulikuwa tunakuja huko, hakukuwa hivi. Unaweza ukaniandikia hapo memory yako kuhusiana na maeneo haya, miaka ile palikuwaje? Yeah. Sokoni jinsi wapo hapa Kadeti. Kumebadilika. Yeah. Majengo nayo ni mengi. Yes. Yes, bado niko Mawasiliano simu 2000, nikuja hapa ku explore ili niweze kukuonesha mengi mazuri yanayopatikana. Nakwambia usije Kariakoo. Sasa hivi inatakiwa Kariakoo isiwe na msongamano kutokana na ukweli kwamba kila pembe ya Dar es Salaam imekuwa na bidhaa zile zile na bei ile ile ya Kariakoo. Kuja Kariakoo sasa kujitakia mwenyewe. Hapa ni Mawasiliano. Watu wa Sinza wanaweza wakafika hapa, watu wa Ubungo Msewe wanaweza wakafika hapa, watu wa Mlalakuwa wanaweza wakafika, watu wa Magufuli Hostel wanaweza wakafika. Vitu ni vile vile na bei ni reasonable price. Kwa hiyo in short kwamba Dar es Salaam imebadilika, sio tena kama zamani kwamba kila kitu ukikitaka uende Kariakoo. Sasa hivi kila sehemu kuna kitu ambacho unakitaka.
Nakwambia sogea kwa meza.
Yes, bado niko Mawasiliano.
Utamu tunakwambia ni hapa hapa. Kuna pamba kali, gauni kali kabisa kwa bei ya shilingi 2,000.
Unaweza ukaona kuna juisi hapa, vitu kama vya Kariakoo.
2,000 bei zetu, 2,000 kwa meza, gauni fupi na ndefu zipo kwa hapa.
Kwa hiyo tuingie stendi sasa.
Unapata suruali official za 10,000 zipo kwa hapa kwa bei ya shilingi 2,000.
Shilingi 5,000 gauni kali za kwenda mezani 5,000,
Kwa hiyo tuingie stendi sasa, umeona kumebadilika huko stendi, sijajua kuna nini.
bwana, tunasema 5,000, 5,000 gauni mezani.
Ngoja tuingie tuone.
E bwana, t-shirt kali zile za kike 3,000. E bwana, official kali shilingi 3,000, skinny jeans 3,000 mezani, gauni 5,000, t-shirt 3,000, suruali 3,000.
I don't know what happened. Sijui kimetokea nini. Sijui barabara ile stendi imebomolewa au vipi. Ngoja tukasubiri daladala.
Yes, hapa ndio stendi ya muda ya mawasiliano. Hii ni Mawasiliano Tower. Aha, unaweza ukaiona hapo Mawasiliano Tower.